Amani na utulivu ni neema, ni tunu, ikiwepo mnatakiwa kuitunza. Ni rahisi sana kuanzisha vita kuliko kuvimaliza. Wenzetu walioko katika nchi zenye vurugu sasa hivi wanaloliomba kwanza ni amani, mengine yatafuata baadaye, chakula kitafuata baadaye, barabara zitafuata baadaye na mambo mengine, kwa sababu amani inafanya mpaka hampati chakula. Mkikosa amani, hata mkiwa na barabara nzuri hamwezi kuzitembea, hata mkiwa na majumba mazuri hamwezi kuyaishi, hata mkiwa na chakula hamna raha ya kupata ladha. Hakuna maendeleo mtapiga kama mkikosa amani. Ayuhannasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tunapozungumza jambo la amani na kulisisitiza, kuna watu wanalichukulia katika hali chanya, wanalichukulia katika hali ya uzuri, kwamba ni jambo zuri lenye maslahi. Lakini kuna watu wengine wanalichukulia katika hali hasi na kubeza, na wanatoa hoja dhidi yake. Kuna wanaoona sisi tunaposisitiza amani ni ishara ya woga tulionao. Wengine wanaona ni kama tunatumika na watawala, kwa sababu watawala pekee ndio wanaotaka amani. Wengine wanaona kusisitiza amani ni njia ya kujipendekeza. Hawa wote wanazungumza lakini hawana hoja, wanazungumza kwa dhana. Sisi hatutumiki na manhaji yetu mnaijua. Hatuzungumzi amani kwa lengo la kujipendekeza. Mkao tuliokaa tumeuchagua. Hatuna mahitaji ya nafasi za kisiasa wala kupata fursa za kidunia, wala hatuzungumzi amani eti kwa sababu ya woga tulionao. Tunazungumza amani kwa sababu manhaji ya salaf inatufundisha hivyo. Tunazungumza amani kwa sababu mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanatuelekeza hivyo. Tunazungumza amani kutokana na mafundisho ya Nabii Ibrahim na mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam ndiyo tunayoifuata. Sisi tunazungumza lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.